Kuoa na kuolewa, kuponywa magonjwa na maisha zaidi ya kiroho. Wajane na yatima Baba, na wasoma shule twawaleta kwako. Wapo nahitaji kazi, kuoa na kuolewa, kuponywa magonjwa na maisha zaidi ya kiroho. Wajane na yatima Baba, na wasoma shule twawaleta kwako.
Lakini twajua kuyafanya yote, hivyo hatuna mashaka Baba, twajua iko siku Mungu utajibu Baba, haleluya. Lakini twajua kuyafanya yote, hivyo hatuna mashaka Baba ya mahitaji. Oh, twajua iko siku Mungu utajibu Baba, haleluya. Yeah.
Kila jambo lina wakati wake, na wakati wa Mungu hujibu kwa wakati wake. Kuna wakati wa kupanda, wakati wa kushuka, wakati wa kupaa na wakati zote. Nyakati zote ni za Mungu na anazijibu kwa wakati wake. Anakutaka ndugu yangu uvumilie, na kwa wakati wake atakujibu. Haleluya!
Vumilia, vumilia Baba, songa mbele, songa mbele, songa mbele mpendwa wangu, vumilia. Wewe vumilia, hata kama wakikusema, songa mbele, hata kama oh basi kesho, hata kama mpendwa mwamini Mungu, oh hata kama oh basi kesho baba, oh hata kama mpendwa mwamini anaweza, hata kama oh basi kesho, oh hata kama mama mwamini Mungu tajibiwa, tajibiwa.
Asante ndugu yangu mpendwa wangu sana unayenisikiliza na kunitazama wakati huu. Waliokuwa wanaimba mbele yetu ni kwaya yetu ya mwanzo kabisa ya kanisa letu, kwaya ya Sayuni, kwaya kubwa, ina idadi ya wanakwaya zaidi ya 73. Wanapoimba tunabarikiwa sana, na naamini hata wewe unayetazama utakuwa umepokea baraka. Hebu sasa niombe kwa ajili ya kwaya hii na kwa ajili yako unayenitazama ili uweze kupokea baraka za neno la Mungu mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa waimbaji, maana ni watumishi wako, na asante kwa mtazamaji na msikilizaji huyu anayenisikiliza mchana wa leo. Neno lako linapokuja ndani ya moyo wake, naam, likafanyike baraka, na kwa kuwa neno ni wewe mwenyewe, neno hili lipate kuwa uzima, afya njema, na lipate kumnyanyua kutoka mahala alipo na kumpeleka hatua nyingine. Nijalie nami kunena maneno haya kwa heshima yako na kwa utukufu wako mkubwa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Ndugu yangu unayenisikiliza na unayenitazama, Hebu tusome neno la Mungu kwanza lituelekeze katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 9 na ule mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha Petro zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua, hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka Tabita mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Watu wengi wakamwamini Bwana. Kwa hiyo nataka tuangalie kisa hiki, jinsi ambavyo matendo mema yaliyojaa upendo yanavyopiga kelele katikati ya jamii. Mwanamke huyu anayeitwa Dorcas, yeye kwa kweli Biblia inataja hapa kwamba huduma yake alijaa matendo mema katika jamii, lakini pamoja na sadaka alizokuwa anazitoa. Sasa ulifika wakati Dorcas, kama ambavyo ni kawaida ya mwanadamu yeyote, Dorcas akaugua, na alipougua ugonjwa ule ukampelekea Dorcas akafa. Dorcas akawa anajua ameshamaliza jukumu lake, na Dorcas hakuomba, tusome kwamba aliomba popote ili afufuke, lakini yale matendo mema katikati ya wajane aliyokuwa anawatendea, wale wajane wakalia sana, wakaona sasa tutapata wapi tena mfadhili wetu? Mfadhili wetu amekufa. Mungu, kwa nini umetuondolea mfadhili na hatuna mtu mwingine? Wakalia, wakalia. Biblia inasema ya kwamba kile kilio chao waliposikia Petro yuko katika mji wa Yafa, wakamtuma Petro akaenda katika ule mji wa Yafa, wakawatuma wale watu wawili kwenda kumuita Petro. Na Petro alipokuja, ndugu zangu, akawakuta wajane wanamuonyesha zile kazi njema alizozifanya Dorcas kwa wale wajane, na machozi na vilio. Unajua Petro akashindwa cha kuzungumza, ikabidi awatoe wote nje. Alipowatoa nje, Petro ikabidi aanze kuomboleza, na hatimaye tunamuona Dorcas akafufuka, akaendelea na maisha kama kawaida. Hebu mpe Bwana Yesu makofi makubwa. Kwa hiyo matendo mema yana nguvu sana mbele za Mungu, na yanaweza kukupa kibali cha kupokea baraka za Mungu ambazo hata ulikuwa hukuzitegemea kabisa. Maombi mengine unaweza ukaomba, lakini mwingine kwa maisha yake ya matendo mema anapata kibali cha ajabu sana, kama ambavyo huyu mwanamke Dorcas tunamuona hapa anafufuka. Alishakufa, alishazikwa, watu walishamsahau, lakini kwa matendo yake mema, matendo mema tu kwa watu wajane, yatima, wasiojiweza, akatenda matendo mema. Matendo mema yana nguvu na yanapiga kelele sana mbele za Mungu kuliko maisha bila matendo mema. Nasema matendo mema yana nguvu sana kuliko maisha. Unasema nina imani, nimeokoka, lakini kama huna matendo mema mbele za Mungu, ukikosa matendo mema wakati una uwezo wa kuyafanya, Wewe mbele za Mungu, tutaangalia maandiko kule mbele, utakuwa si chochote wala si lolote. Na Yakobo alilitolea jambo hili maneno mazito sana nilipokuwa na yatafakari. Hebu ngoja nikwambie tu ile sura ya pili ya kitabu cha Yakobo na ule mstari wa 14. Soma nyuma yangu wewe unaye uliye karibu na mimi, hata uliyeko huko nyumbani utakaye unayenitazama wakati huu. Naomba usome maneno haya, fungua Biblia yako, kitabu cha Yakobo ile sura ya pili na ule mstari wa 14. Sema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enenda zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Sema, imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, kwa ongeza sauti, unayo imani nami ninayo matendo, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kwa Mungu ni mmoja, unatenda vema, lakini hata mashetani yanao uwezo wa kuamini tena kwa kutetemeka. Haleluya, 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 haleluya. Mtume Yakobo yeye anaenda ndani zaidi. Tukikaa tukasema tumeokoka, tunayo imani kwa Mungu, lakini tukaishi hatuna matendo mema katika jamii, imani yetu imekufa. Imani yetu imekufa. Tunapookolewa, tunapomjua Kristo Yesu kwamba yeye alijaa upendo, aliyatoa maisha yake kwa ajili yetu kwa gharama kubwa. Yesu asingekuwa na upendo akajitoa akafanya malipizi juu ya dhambi zetu, asingekuwa na maana ya kuja hapa duniani. Lakini upendo wa Yesu unaonekana kwa matendo yake mema. Tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa sana. Eneo la matendo mema, eneo la kuwajali yatima, eneo la kuwajali wajane, wazee wasiojiweza. Unapowatumikia hao, unaugusa moyo wa Mungu kwa 100%. Na unamfanya Mungu ainuke atazame ni nani huyu ambaye amenijua mimi nilivyo, kwamba mimi nawanyeshea wanadamu mvua ili wapate chakula, na wapa mwanga, na watendea kila aina, na wapa mpaka hewa. Ni mpaji Mungu. Yeye amejaa matendo mema kwako. Yeye amejaa matendo mema kwako wewe unayenitazama. Nasema Mungu amejaa matendo mema kwako wewe. Na kama wewe pia ni mwana wa Mungu, lazima uwe kama baba yako. Ujae matendo mema katika maisha yako. Matendo mema yatakupa kibali na nguvu za baraka mbele za Mungu katika viwango vya ajabu sana, kama nitakavyokuonyesha katika maandiko ya mchana wa leo. Hebu mshike mwenzako uliye naye jirani, mwambie jaa matendo mema. Hayo matendo mema yana nguvu sana na yatakupa kibali cha ajabu sana mbele za Mungu Baba, kiasi kwamba hayo matendo mema yatakufungulia baraka, yatafungua madirisha, yatazibua yale mambo yaliyokuwa yameziba. Sema amen. Hebu tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza na ile sura ya 13. Mtume Paulo alieleza jambo hilo kwa undani sana. Naomba na haya mambo nayo yasome nyuma yangu. Sema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, Kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Ukisema unaweza ukasoma mpaka mwisho. Matendo mema, matendo mema yanayozungumzwa na ambayo nataka nikwambie mchana wa leo ni matendo ambayo mtu atayafanya si kwa kutaka kujionyesha, si kwa kutaka wale anaowatendea mema wamwabudu au wamsujudie. Ni matendo yatakayotoka ndani ya moyo uliojaa upendo. Maana Yesu ametufia pale msalabani. Yesu kujitoa kwake, sisi hatuwezi kulipa chochote kwa Yesu, lakini kwa kuwa alitupenda akajitoa. Alipojitoa amelipa gharama zote. Leo tunaokolewa bure, leo tunalala vizuri, leo tuna kila kitu ndani yake kwa sababu alitupenda. Paulo anaeleza, ukisema mimi nimeokoka, ndugu msikilizaji, ukisema mimi nampenda Yesu, lakini ndani ya moyo wako huna matendo mema kwa jamii. Unamuona ndugu yako yuko uchi, ndugu yako hana chakula, na wewe unakula mpaka chakula unamwaga jalalani. Wewe unakuwa ni chukizo mbele za Mungu aliye hai. Mungu hawezi kufurahia kamwe. Lakini wewe ukimuona ndugu yako ameokoka kweli, maana hatulingani katika hali zote, kila mmoja Mungu amembariki kwa aina yake. Sasa wewe umebarikiwa na nguo zimejaa sandukuni, umebarikiwa na chakula tele, umevuna magunia kadha wa kadha, unamtembelea ndugu yako unakuta hana kitu, halafu unaondoka na ngoja nikuombee Mungu akubariki. Maombi yale Mungu hayasikii. Wewe mwambie njoo nyumbani nikupe 1 2 3. Mungu anakufurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nimefurahishwa na wanandoa fulani. Wanandoa fulani wameokoka kweli, wamekuja hapa kanisani. Kwa hiyo nikawaambia wazee wa kanisa wawatembelee. Wazee wa kanisa walipowatembelea jana, ndio walikuwa wamekuja kunipa ule ushuhuda. Walipofika kule nyumbani, wale watu hawana kitu nyumbani, wanalala chini, hawana kiti, hawana chochote. Kwa hiyo walipofika wazee wa kanisa, yule mama akachukua kanga akatandika chini. Wazee mnakumbuka? Mlienda wangapi? Njoo hapa mama, maana hata wazee, we mama njoo hapa, fanya haraka kama uko kwenye ibada au baba. Haya ninayokuambia, maana mmenishuhudia nyinyi wenyewe. Kwa hiyo wakatandika kitenge chini. Walipotandika kitenge chini, wazee wa kanisa hawakunyanyapaa, wakakaa pale chini pale. Walipokaa pale chini, huyu mama huyu, walipokaa pale chini, baadaye wakaamua kuomba baraka. Huyu mama huyu na mume wake. Wazee mlioenda njoni hapa na nyinyi wazee. Hao waliwatembelea, niliwatuma wakawatembelea. Walipowatembelea wakakuta hao hawana chochote nyumbani. Wakachukua kitenge chake akatandika chini, hawa wazee wakakaa pale. Baada ya mazungumzo marefu wakaamua kuwaombea Mungu awabariki watoke pale chini. Sasa jana wanakuja kunishuhudia kwa muda mfupi wa miezi kama 5 sasa hivi iliyopita. Sasa hivi wana makochi, wamepata kitanda kizuri, wana godoro zuri, wanakula vizuri. Mama ameajiriwa sasa hivi, huyu ni nesi, anafanya kazi Kaloleni. Na mme wake amepata kazi, yeye ni fundi makenika, yeye wa kufunga ile mitambo, ameajiriwa na wazungu na Wahindi. Kwa hiyo walikuja jana kuja kunishuhudia kwamba hakika yale maombi ya wazee waliokuja kutuombea nyumbani, Baba yamefanya mambo ya ajabu sana.
Wakaweka maombi makubwa na wengine wakawasaidia. Sasa unaona lile tendo walilolifanya lilivyo na nguvu, mpaka hao wananyanyuka kutoka nyumbani kuja kulielezea ya kwamba nilitembelewa na wazee wa kanisa, sikuwa na kitu, wakatuombea, wakatupa na 1 2 3. Ikawa ni Mungu alifungua milango siku ile ile. Bwana ametufungulia milango na baraka tele. Leo hawalali chini tena. Leo wana makochi mazuri. Leo wana ajira. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi makubwa sana. Mnaweza kwenda kukaa. Nachotaka kuambia, nataka niwaambie matendo mema yana nguvu. Nakwambia tena, matendo mema, wewe naye nitazama na kunisikiliza, yana nguvu sana. Yanafanya Mungu asikae, yanamfanya Mungu afungue macho yake akutembelee na kukubarikia. Ngoja niwasomee habari za mwanamke mmoja ambaye huwa ananishangaza sana nikisoma habari zake. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie mwenzako, matendo mema ndugu yangu yatasababisha Mungu akuzawadie. Akuzawadie baraka ambazo hata hukuzitarajia wala hukuziomba kutoka kwa Mungu Baba, kama ilivyokuwa kwa Dorcas. Bwana akamzawadia uzima, akamzawadia afya njema, maana alijaa matendo mema. Alijaa matendo mema. Amen. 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 Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Wafalme wa Pili ile sura ya 4. Kuna maneno makubwa sana ambayo yananishangaza sana. Mstari wa 8 unasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile, Elisha anaingia na kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mume wake, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja alipofika huko, Elisha akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele ya Elisha. Akamwambia, sema naye. Yani Gehazi anamwambia mwanamke, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu Gehazi, naongeza hapo, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Elisha akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Elisha akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mme wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyofanya nini? Nini kimempatia uzao? Taka mpige kelele, mnakuwa kama una mdomo. Nini kimempa mwana huyu mwanamke? Nini kimempa uzao huyu mwanamke? Yeye aliona tu ndani ya moyo wake, huyu mtumishi wa Mungu anayepita pita hapa. Unajua wakati mwingine watumishi wa Mungu, hasa tunapoanza kazi, tunaanza kazi katika mazingira magumu sana.
Na unaweza ukawa na baba yako wa kiroho ambaye yu na mazingira magumu sana, lakini wewe wala hata huna jicho la kuona namna ya kumsaidia. Lakini huyu mwanamke akawa na jicho la kumtazama mtumishi wa Mungu. Kwanza alianza kuhakikisha kwamba anakula chakula. Anakula chakula. Baadaye akaona nisiishie kwenye chakula, hebu ngoja tumtengenezee kanyumba. Wakamtengenezea Elisha nyumba ya gorofa. Elisha alipoingia ndani ya ile nyumba ya gorofa, Elisha anamwambia mtumishi wake Gehazi, huyu mwanamke atendewe nini huyu? Unaona nguvu ya matendo mema? Unaona nguvu ya matendo mema? Matendo mema yanasababisha wale unaowatendea wakujadili hata kama wewe haupo. Wanajadili huyu mtu afanyiwe nini? Shike mwenzako mkono mwambie matendo mema yanasababisha watu wakuombee maombi mazito bila wewe kuelewa. Watu wamtafute Mungu ili uishi maisha marefu bila wewe kuelewa. Mwambie mwenzako matendo mema kwa wale unaowatendea yanawajaza machozi, yanawajaza kilio, na kwa sababu hiyo watatafuta namna ili uweze kufanikiwa zaidi. Huyu mama, mwambie mwenzako, huyu mama Mshunami huyu, matendo mema yakazibua yale yaliyokuwa yamezuiwa. Yeye alishajua hatazaa, maana mume wake ni mzee. Eneo la uzee tafsiri ni nyingi. Moja, inawezekana ni mume wake, lakini labda alipata ugonjwa, hana nguvu tena za kiume. Kwa hiyo wanalala kama kaka na dada, na huyu mwanamke analijua hilo sana. Kwa hiyo yeye alishajua ya kwamba yeye atakaa hivyo hivyo. Ndio sababu mtumishi wa Mungu alipomwambia utabeba mimba uzae mtoto majira kama haya ya mwakani, yeye alisema usiniambie uongo. Kwa lugha nyingine nataka kumwambia wewe hujui hali yetu, maisha yetu huyajui. Ungeyajua usingesema neno kama hilo. Lakini kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Kwa Mungu hakuna jambo lisilo. Hebu amka, shangilia, sema kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sema tena, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Sema tena, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Nasema hata wewe ambaye unanisikiliza na kunitazama, hata kama yako mambo yameshindikana kwa kuombewa, kwa kuwekewa mikono na kadhalika, kwa kujaa matendo mema, mambo makubwa ya Mungu yatakujia katika maisha yako. Baraka za Mungu zitakuja na kujaa nyumbani mwako. Afya njema itarejea katika maisha ya. Hata kama ulishafika mahala umefika umegota. Eneo la matendo mema, ndugu yangu, lina nguvu sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Piga kelele, sema matendo mema yana nguvu sana mbele za Mungu. Ukae, unajua hata baadaye huyu mama mtoto wake huyu alikufa. Alifanya nini? Alipokufa alimwendea Elisha. Alikufa akampandisha kule kule, akamlaza kwenye kitanda cha nabii Elisha, funga mlango, hakumwambia mume wake chochote, akamwendea Elisha, alikuwa mlimani. Elisha ilibidi aje, na Elisha alipokuja alienda akajilaza juu ya yule mtoto, mtoto akafufuka. Kwa sababu ya matendo mema yalimsukuma hata mtumishi wa Mungu nabii Elisha kwenda kujilaza juu ya maiti. Matendo mema yana nguvu. Nasema tena, matendo mema yana nguvu. Nasema kwa mara ya tatu, matendo mema yana nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Matendo mema yatazuia kifo. Unajua mtu kama hana kazi ndani ya nyumba ya Mungu, hana sababu ya kuishi muda mrefu. Hiyo sababu haipo. Lakini jitu lenye matendo mema ambalo Mungu anajivunia kwenye kazi ya Mungu liko mstari wa mbele, kwa wajane liko mstari wa mbele.
Hiyo ni amina ya kuitika hiyo. Kwa yatima liko mstari wa mbele, kwa wazee liko mstari wa mbele. Nakwambia Mungu wa mbingu na nchi atahakikisha ili jamaa linaishi maisha ya kutosha. Atahakikisha ili jamaa linakuwa na afya njema saa zote. Wataliwinda, watachimba mashimo, watatega mitego, Bwana atategua mwenyewe, Bwana atafukia mwenyewe. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema, sema, sema amina. Lakini linalonibariki zaidi, ukisoma sura ya 6 ule mstari wa 24, sura ya 6 ule mstari wa 24 unasema, ikawa baada ya hayo Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamuita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Mfalme akasema, Bwana asipokusaidia nikusaidieje mimi, ya sakafuni au ya shinikizoni? Mfalme akamwambia, una nini? Akajibu, mwanamke huyu aliniambia, mtoe mtoto wako tumle leo, na mtoto wangu tutamla kesho. Basi tukamtokosa mtoto wangu tukamla. Nikamwambia siku ya pili, mtoe mtoto wako tumle, naye amemficha mtoto wake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno hayo ya huyo mwanamke, alirarua mavazi yake na kuendelea. Yaani njaa ilikuwa kubwa. Lakini ile sura ya 8, ili kitu ninachokitaka usome nyuma yangu. Basi Elisha, nataka utoe sauti, sema basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanawe, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameiita njaa, nayo itakuja juu ya nchi hii muda wa miaka 7. Sema yule mwanamke akaondoka akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu, akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Sema amina kubwa. Ikawa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi Elisha alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama huyo mwanamke aliyemfufulia mwanawe alimlilia mfalme. Alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyu ndiye mwanamke na huyu ndiye mwanawe ambao Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku aliposafiri hata leo. Hebu unaona hizo baraka. Mwambie mwenzako, matendo mema yalipelekea nabii Elisha ampe hata siri ya njaa itakayoipata nchi, ili yeye ajiokoe yeye na watu wake wote. Kwa hiyo wengine wanakula mavi ya njiwa, sema wengine wanakula mavi ya njiwa kwa bei kubwa, wanakula vichwa vya punda kwa shida kubwa, wanakula watoto wao. Lakini huyu mwanamke kwa kuwa alitenda matendo mema kwa mtumishi wa Mungu, yuko mahala anakula raha mstarehe. Yuko mahala anakula raha mstarehe. Nakwambia wako watu wengine unaweza kusema umeokoka kweli, lakini ndani ya wokovu unapitia kwenye mateso makubwa. Majaribu hayaishi nyumbani kwako.
Usidhani kila unapopita jaribu ukawa unadhani kwamba ni Mungu. Mengine ni kama adhabu kwa sababu ya mkono wa birika ulionao kwa wahitaji, kwa wenye shida. Mungu anafanya mali ulizo nazo usizifaidi, uendelee kuishi kwa masharti kibao ya wanadamu. Una fedha nyingi lakini unaambiwa usile nyama. Una fedha nyingi unaambiwa usinywe sukari. Masharti kibao, mwili unasumbuka. Lakini matendo mema kama yaliweza kumfufua Dorcas, yatashindwa kuponya shida yako, yatashindwa kuondoa presha yako, yatashindwa kuondoa sukari yako. Matendo mema ni kiboko. Nakwambia matendo mema ni kiboko. Wanakwaya nawaambia matendo mema ni kiboko. Wewe unayenitazama nakwambia matendo mema ni kiboko. Wewe unayenisikiliza nakwambia matendo mema ni kiboko. Ni kiboko. Yanafungua mlango, yanaachilia baraka, yanaachilia neema, yanasababisha upokee zawadi. Mchana wa leo ninapokuambia maneno haya, mimi ni shahidi. Sihubiri kitu ambacho sio maisha yangu. Ninahubiri kitu ambacho ndiyo maisha yangu. Na nimeona matendo mema katika maisha yangu yakinifungulia baraka ambazo hakuna mtu anaweza kuzizuia. Hakuna mtu anaweza kuzizuia. Nakwambia hata kama unaitika kwa kidogo kidogo, mimi ni shahidi. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hebu mwambie jirani yako aliye naye, mwambie matendo mema ndugu yangu yakampelekea huyu mwanamke mjane, yakampelekea huyu mwanamke Mshunami apokee baraka za ajabu, apokee uzao. Piga kelele, akapokea uzao, mume wake akapona. Sema mume wake akapona, hakufa na njaa wala hakula mavi ya njiwa, wala mtoto wake hakuliwa, alifufuliwa akaishi. Lakini zaidi sana, fikiria mtu anaondoka miaka 7, watu wanalima lile shamba lake. Baada ya miaka 7 anarudi, anarudishiwa kila kitu. Nadhani walisakwa wale wote waliolima shamba lake. Wakaambia mwaka fulani ulilima ulipata nini? Rudisha yote. Na wewe rudisha yote. Miaka yote 7 mali zile zote akarudishiwa yule mwanamke. Haleluya. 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 Ndio sababu ujumbe wangu kwako unayenitazama na kunisikia, Bwana akusaidie kujaa matendo mema baada ya kuokoka. Bwana akupe macho ya kuelewa nguvu ya matendo mema katika maisha yako. Matendo mema nimekuambia yatapelekea watu kukuombea maombi mazito bila wewe kujua. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema matendo mema. Sema tena matendo mema. Piga kelele, sema matendo mema. Mbingu zinayaangalia na kuyajali sana. Unajua hata Ibrahim, wengi tunajaribu kusoma soma, lakini siri moja kubwa sana katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18. Nisome maneno haya. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Ibrahim akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi. Ibrahimu akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemwijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Mstari wa 8, soma nyuma yangu. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yuko hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Nini kimepelekea watamke? Na kuuliza, nini kimepelekea watamke? Je, Ibrahimu aliwaomba wamuombee kwamba anataka kuzaa? Yeye alifanya nini? Hebu angalia juhudi alizozifanya Ibrahimu. Alifanya juhudi za hali ya juu. Juhudi za hali ya juu. Ninaposema matendo mema, nataka unisikilize vizuri. Unajua mtu mwingine akija mchungaji nyumbani kwake au rafiki anayemfahamu sana, ataharakisha atengeneze meza iliyojaa. Lakini akaja tu mtu amevaa ovyo ovyo nyumbani, akaja tu mtu anapekua, atamuuliza amemshikia kiuno, unatokea wapi wewe? Mimi nakumbuka niliwahi kusimamiwa na mwanamke mmoja, siwezi kumsahau. Na mimi nilikuwa naenda kuhubiri kwao, lakini hanijui. Nimeenda, nimefika, nikagonga mlangoni. Zamani zile wakati tunaanza injili miaka ya 79. Anafungua mlango ananiambia, una shida gani? Hata hajanikaribisha niingie nikae. Nikamwambia hapa ndiyo kwa fulani. Ndiyo, una shida gani? Lile neno tu. Baadaye nilipojieleza mimi ni fulani, ndo karibu, karibu, karibu. Lakini ndani ya moyo wangu nimeshaujua moyo wake jinsi ulivyo. Hayo sio matendo mema. Matendo mema unamtendea yule hata huna ukoo naye. Huna ukoo naye. Ni mjane, ni yatima, ni mzee kikongwe, unamtendea matendo mema wala utarajia atakulipa nini. Mzee Ibrahim hapa anafanya matendo mema ya ajabu sana. Anawakarimu watu wasiowajua, tena anaandaa mwana kang'ombe kazuri laini, anakapaka na siagi, anapeleka na mikate, anapeleka yani vitu vingi. Wale watu waliuona ule moyo uliojaa matendo. Sijui nikwambie nini wewe unayenisikiliza. Nakwambia matendo mema mbele za Mungu yana nguvu, yana uwezo, yanamnyanyua baba pale kwenye kiti chake, anachungulia ni nani huyu duniani. Na Mungu anakuzawadia baraka ambazo usingezipata kamwe katika maisha yako. Mwambie mwenzako matendo mema. Mwambie tena mwenzako matendo mema ni dawa ya ajabu sana na yanafungua baraka kiajabu sana. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupa andiko ambalo inawezekana likawa la mwisho, ambalo kila nikilisoma moyo wangu unatikisika. Kila nikilisoma andiko hili, Mathayo sura ile ya 25. Mathayo sura ile ya 25. Ni maneno ya ajabu sana. Soma nyuma yangu, mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu. Ongeza sauti. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake. Sasa sema, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Mwambie mwenzako kuna kubaguliwa siku moja tutakapofika mbele za Mungu. Waimbaji mnanisikiliza? Sema kuna kubaguliwa. Haya, mstari ule wa Sema ule mstari unavyofuata 30. Sasa soma nyuma, sema atawaweka wale kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi atawaweka mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, yaani kondoo, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Sema, na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza maneno haya. Kumbe kuna ubaguzi tutakapotoka hapa duniani na wokovu wetu huu. Biblia inasema mfalme atabagua wale waliotenda matendo mema, atawaweka mkono wa kulia. Usikae ndani ya nyumba ya Mungu ukadhani kuna msamaha, wewe ni wakupewa tu. Jenga tabia ya kutenda matendo hata kwa dagaa, hata kwa fungu moja la mchicha, lakini uonekane ndani ya moyo wako ni vile tu huna, lakini ungekuwa nacho, umejaa moyo wa upendo, umejaa moyo wa wema. Unakaa ndani ya nyumba ya Mungu mwaka mzima hujamkaribisha hata mgeni kwako. We ni ibada ukitoka hapa kwako, mbingu, hata mbingu zenyewe zinakushangaa, zinakukodolea, huyu ni mtu wa namna gani huyu? Hivi ninavyokuambia mchana wa leo, Dorcas aliyejaa matendo mema akatendewa mambo makubwa, haikuingii wewe ndani ya moyo wako? Haikugusi? Muulize mwenzako, uguswi na kina Dorcas wewe? Huguswi na wanawake wale wa Shunami? Mwambie, muulize, huguswi? Unaposoma habari za Ibrahim, huguswi? Wewe una roho gani wewe? Umeokoka wokovu wa aina gani wewe? Anajibuje? Anajibuje? Yaani Biblia muda wangu hautoshi, lakini imejaa watu waliojaa kufanya matendo mema. Na watu waliofanya matendo mema katika Biblia, hao ndio watu wasiokuwa wa kawaida. Wengine waliponywa magonjwa yao kwa kutenda mema. Wengine wakapata watoto kwa kutenda mema. Kina Dorcas wakafufuliwa kwa sababu walitenda matendo mema. Shida yako uliyo nayo unahitaji tu uwe na matendo mema, Bwana iondoe. Nakwambia wewe baba unayenitazama, tatizo ulilo nalo linahitaji matendo mema tu kwa jamii, kwa yatima, kwa wajane. Bwana analiondoa hilo tatizo ambalo limekaa, limeweka kikao. Limeweka kikao. Hata watoto wako wakati mwingine ni wagonjwa, wanaharibika, unafanya unavyoweza, uko tayari kutibu kwa hela rundo, lakini matatizo hayaondoki. Kumbe ungechukua baadhi ya hizo hela ukaamua kumsomesha hata mtoto mmoja ambaye ni yatima, mjane, hana chochote, hana mbele hana nyuma.
Tatizo hilo Mungu akiangalia umegeukia huku, Mungu analiondoa tatizo la watoto wako, tatizo la ndoa yako, tatizo la biashara yako. Yaani yako matatizo mengine yanahitaji kuwa na maisha ya matendo mema. Basi. Haleluya. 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 Na yasema maneno haya kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu kwa sababu ninaelewa mimi. Naelewa hiki ninachowaambia. Matendo mema. Matendo mema yana nguvu sana mbele za Mungu. Hata kwangu mimi mhubiri, ndio sababu Paulo anasema hata ningekuwa na unabii kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo, kama sina huruma na wajane, kama sina huruma na yatima, kama sina jicho la kumwangalia muhitaji, mimi napiga porojo tu hapa kabisa. Lakini eneo la kuwa na matendo mema nimeona likifungua milango isiyo ya kawaida. Nami nataka mchana wa leo nikuombee ili Bwana akupe moyo wa kujaa matendo mema, ili kuanzia leo uanze kuwakumbuka yatima, kuanzia leo uanze kuwakumbuka wajane, kuanzia leo uanze kuwakumbuka wazee vikongwe, kuanzia leo uanze kujitolea hata kuwasomesha watoto yatima wawili, watatu au wanne. Leo nazungumza masuala ya mikutano iliyo mbele yetu. Bila kujaa matendo mema unaona kama unapoteza hela, lakini eneo la matendo mema ni pamoja na mkutano. Takueleza Jumapili ijayo. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema tena amina kubwa sana. Yesu akasema siku ile kutakuwa na ubaguzi. Kutakuwa na ubaguzi. Nataka hiyo point uishike kwa nguvu. Unaweza kujitakasa sana, hunywi pombe, hufanyi zinaa, nakwambia wewe sio mporaji wala mwizi, lakini maadamu humjali maskini, humjali muhitaji, huna habari naye, unajijali wewe peke yako. Unajua ukisoma Torati, hata wakulima walikuwa wanaagizwa ukivuna usivune ukamaliza, acha sehemu ili maskini akipita aokote. Yaani tangu zamani eneo la muhitaji Mungu analiangalia sana. Walielekezwa katika Torati, unalima shamba lako, saa ya kuvuna unaacha, unajua haya ni mahindi unayaacha, maana unajua atakuja muhitaji atapita apate na yeye apate chakula. Haleluya. Kwenye kipato chako unachokipata. Hivi umewahi kuelewa maana ya sala ya Bwana? Anasema utupe leo. Sema kwa utupe leo. Utupe leo riziki yetu. Ndio Biblia inavyosema. Sema, inasema utupe leo riziki yetu. Na nani? Na kuuliza na nani? Tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako libarikiwe, sijui ufalme wako uje, utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamee wale waliotufanya nini. Halafu anasema utupe leo riziki, sio unipe leo riziki yangu. Biblia haisemi hivyo. Lakini mbona wewe kila siku umeona ni siku ya Mungu akupe tu riziki yako? Unapokea mshahara unajua ni riziki yako. Unapata biashara, unapata faida, unaona ni riziki yako. Umeshajenga majumba 4, 5, 6, unaona kumbe ungekuwa na akili na ufahamu ukasema ndani ya hiki kipato changu na mhitaji naye, ukamtengenezea mhitaji mmoja naye baraka, akalia, Mungu anakufungulia baraka. Nataka nikuombee. Inamisha kichwa chako, funika na macho yako. Nataka nikuombee mchana wa leo. Nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Hebu nyanyua mkono wako mmoja juu. Na wewe unayenisikiliza, hata kama uko nyumbani, hata kama uko chumbani kwako, nyanyua mkono wako, simamisha kila kitu, fuate sala hii. Sema, Bwana Yesu. Ongeza sauti, Bwana Yesu. Nimesikia habari za Dorcas, mwanamke wa ajabu sana, aliyewajali wajane Aliyewashonea kanzu wale wajane hawakuwa ndugu zake wala jamaa zake, lakini alikuwa na mzigo, akawajali sana. Hata alipokufa walilia sana. Dorcas akafufuka baada ya Petro kuja na kumwombea. Nimesoma habari za mwanamke Mshunami, jinsi alivyomkirimu Elisha, jinsi alivyomjengea na nyumba. Lakini ulifika wakati Elisha akasema, kwa kuwa umetutunza namna hii, majira kama haya mwakani uzae mwana. Na yule mama akazaa, na yule mama akazaa, na kujulishwa siri nyingine nyingi kama za njaa. Akaambiwa jiokoe yeye na ndugu zake. Yeye hakula mavi ya njiwa, lakini akaokoka, kama ilivyokuwa kwa mzee Ibrahimu aliyewakarimu wageni asiyowajua, nao wakamtamkia, majira kama haya mwakani mkeo atazaa mwana, mkeo atazaa mwana. Na majira yale yale Sara akamzaa Isaka. Hata kama alikuwa ni mzee, siku zake zimekoma za kike, lakini kwa matendo mema, kwa matendo mema Sara akazaa, Sara akazaa. Ee Mungu, nimesikia neno lako, na kwa kuwa umemalizia kwa kuniambia siku ile, siku tutakapotoka duniani, wakati umeketi kwenye kiti cha hukumu, utabagua wale watendao mema na wale wachoyo. Wale watendao mema utawakaribisha kutawala pamoja na wewe, na wale wachoyo utawakaribisha. Ee Mungu.